Yaani mimi nashangaa watu wengine mnachukuaga vitu vyenye havina mikono, miguu, macho, havina nyuma wala mbele, mnavichukulia kama headlines. Mmekosa kazi kabisa hivyo. You are so jobless like that. Hey bana. Hey bana. So apparently my black underwear is trending. I don't know why it's trending and why since my birthday until now, and people are like, why black underwear? I was wearing a white dress, and obviously if I wore white underwear, it would. And since you all need content, I just give you some content. I am so tired, friend. I need to sleep. God bless you. God bless me. God bless all of us. Take that content and make some good use of it. All right. Good night. Mad Max. Naambiaga mtumieni akili. Common sense is not common, lakini tumieni akili. You cannot wear a white underwear in a white dress. Na si watukani. Si watukani nawafundisha.
Zarina Hassan afunguka na moja kwa moja ameifungukia ile video ambayo Wabongo wameiwekea vikao. Wabongo imewapa stress kweli kweli, ilhali wala si tukio la hivi karibuni. Ile ambayo limeonekana pale Zarina Hassan akifurahia na marafiki zake, ilikuwa ni siku ya birthday yake mwezi wa 9, ndo alivaa zile nguo nyeupe. Sasa katika harakati za kujiachia na kucheza, ikiwa ni ishara ya kuifurahia ile siku muhimu kwake, kwa bahati mbaya nguo kidogo ikajifunua, ukawa ni mjadala mzito sana mara tu baada ya ile video kutoka huko ilipotoka na kuwafikia watu wengi sana mtandaoni. Sasa kama unavyojua, kitu wafanye wengine ila tu akifanya Zari ni kaharibu, basi ndivyo ilivyokuwa. Wamemkalia vikao na kumwambia kwamba Zarina Hassan, hapana, usitie aibu bana, inakuwaje nguo nyeupe unavaa na underwear nyeusi? Huku wengine wakisema kwamba mbona mnamnanga huyo dada ikiwa ninyi ndio watu ambao hamfahamu fashion, yeye anakosa gani? Utavaaje nguo nyeupe na underwear nyeupe? How comes? Kwa hiyo Zari yeye hana makosa, sema tu shida ni hiyo namna tu ya kuonekana hiyo nguo, na ni jambo ambalo pengine ameifanya bahati mbaya, kwa bahati mbaya, kwa sababu mtu hadhamirii kujifunua, japokuwa kuna yale ambayo huwa mtu anadhamiria. Lakini ukijaribu kuitazama ile video na hata nilipokusogezea hiyo story, nilikuambia kwa namna ambavyo unatazama Zari anavyocheza, unaona kabisa ni kwa bahati mbaya tu, kwa kuwa ni gauni lake limekuwa ni la kumwaga sana. Kwa katika harakati za kurusha mguu pamoja na kunyanyua mkono, akajikuta na gauni nalo linapepea na ile nguo ya ndani kuonekana, jambo ambalo wengine walilitafsiri vibaya na issue nyingine kama hizo. Sasa Zari bana ameshindwa kuvumilia, na kama kawaida yake always huwa anatuona wabongo ni watu ambao hatutumii akili, yani huwa hatufikirii jambo mara tu baada ya kulifanya. Tunapoteza muda kwa vitu ambavyo havituingizii chochote kile ama havitunufaishi kwa chochote kile. Sasa kupitia Insta story yake mapema kabisa ameposti video ambayo aliposti akiwa na pajama yake, na unamwona kabisa kama alikuwa anaelekea kulala, then akaeleza kwa kirefu kidogo, akatuambia jamani, tumieni akili. Yani amebaki tu kutushangaa, anasema tumieni akili, ukizingatia hiyo video ni ya tangu birthday yangu. Sasa lakini kwa upande mwingine, unawezaje kuvaa underwear nyeupe kwenye gauni nyeupe? Yani alikuwa na katika maelezo ya Zari, na najaribu kunukuu baadhi ya vitu ambavyo amevizungumza huko. Anakuambia tumieni akili, video ile ni ya tangu birthday yake, lakini unawezaje kuvaa underwear nyeupe kwenye gauni jeupe? Na akasema si watukani na wafundisha. Yani mimi nawashangaa watu wengine, mnachukuaga vitu havina mkono wala miguu, macho havina nyuma wala mbele, halafu mnavichukulia kama headline. Mmekosa kazi kabisa. You are so jobless jamani. Zari anatuambia sisi hatuna kazi ya kufanya, tunachukua vitu ambavyo havina mbele wala nyuma, havina kichwa wala mkia, havina miguu wala mikono, jamani jamani, alafu tunaviweka kama headline. Na maana kwa tafsiri yake iko kitu ambacho kimefanyika hapo hakikupaswa kuzungumzwa vile, ama hakikupaswa kukaliwa kikao, kwa sababu ni kitu ambacho kinajulikana kabisa kwamba yani mmekosa kazi kabisa, you are so jobless like that. Na ishu nyingine kama hizo. Amezungumza kwa kirefu kidogo, lakini anatuambia kwamba anawafundisha, hawatukani, ila tu anawafundisha, anatufundisha. Mara nyingi sana Zarina Hassan sometimes watu wanamkwaza mpaka anakuwa anatumia maneno makali sana kwenda kwa wabongo. Kuna kipindi alituitaga hata mende, yani mara nyingi sana, na anafanya hivyo kwa sababu tu mengine anakuwaga ni too much. Sometimes mtu unatamani kunyamaza, lakini unaona kabisa hapana, hawa watu nikiwacha hivi watazidi akili zao kudhoofika. Kwa bora niseme hivi ili kidogo kitu kiwaingia akilini, lakini pia waweze kujirekebisha next time. Lakini mbali na kwamba Zari kutuchakua anatuchamba mara kwa mara, bado kuna watu ambao wameendelea kumdiss. Na mbali ya kwamba Zarina Hassan nowadays amebadilika sana kwa lifestyle yake, amekuwa mlokole mwenzetu, lakini bado ameendelea ama bado kuna watu ambao wanamdiss na kadhalika. Sasa hakuishia hapo Zari, akairiposti ile ile video ambayo watu wameijadili namna ya kucheza na nguo yake ya ndani ilionekana, akaandika maandishi pale, japokuwa hayasomeki vizuri kutokana na kwamba ile video ina background nyeupe nyingi sana, alafu pia na maneno ameandika kwa rangi nyeupe, kwa hiyo hauwezi ukayaona vizuri, unaona tu hivi vimoji vya kucheka cheka tu hapa. Lakini kitu ambacho alikuwa amekiandika hapo, anakuambia kwamba hakikuwa makusudi, yani iko kitu ambacho amekifanya hapo, amekiri yeye mwenyewe kwamba haikuwa makusudi, na akasema kwamba hamna kazi hata kama blogging, kwa kweli mnakosa content. Tumieni huo muda mliowekeza kwangu kwa ajili yenu, jaribuni kwa mwezi, yani mwezi mmoja tu utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Ushauri wangu tu wa kidada, nione huko nikiishi maisha yangu. Sasa angalia maisha yako, na wow for you. Alafu akacheka, anakuambia kwamba iko kitu ambacho kimefanyika hapa kikuwa makusudi kama vile ambavyo wengine wanatafsiri, kwa sababu wengi sana walicomment kutokana na mitazamo yao, huku wengine wakisema jamani, wewe mwanadada mbona una mambo haya wakati una watoto wakubwa. Wengine wakisema kwamba anatuthibitishia kwamba hajavaa kigodoro, kwa sababu unamuona kabisa kwamba hajavaa pale tight, ila tu amevaa chu, yani amevaa tu ile nguo ambayo ni OG kabisa ya ndani. Kwa hiyo wengine walikuwa wanasema hivyo kwamba alikuwa anatuthibitishia. Even kuna watu ambao wameichukulia kabisa kwamba ni hali ya makusudi. Kwa hapa Zari amekiri kabisa kwamba hilo tukio hakikuwa cha makusudi. Kwa anakuambia hata kama ni blogging, hata kama kweli ni kazi yako ambayo unaifanya ili uweze kupata chochote kitu, kwa kweli mnakosa content, yani mnakosa kabisa maudhui, mmekosa story za kuziweka mpaka muijadili hiyo. Hebu tumieni huo muda mliowekeza kwangu. Anasema huo muda mwingi ambao mmewekeza kwangu kwa ajili ya kunijadili, basi utumieni kwa ajili yenu. Jaribuni hata kwa mwezi mmoja tu muutumie huo muda kwa ajili yenu, alafu muone matokeo mazuri mtakayoyapata kwenye maisha yenu. Anakuambia ni ushauri wake tu, alafu akamalizia hivyo. Kwa hiyo huyo ni Zarina Hassan. Na hata mara tu baada ya kuzungumza yale katika hii habari nilikuwa nimzungumzia siku ya jana, nilikwambia ngoja tusubirie kama Zari anaweza kusema chochote kitu. Sometimes huwa anakausha, lakini muda mwingine huwa anafunguka endapo tu akiona jambo mnalomsemea wala hata halistahili kusemwa. Na nakumbuka kuna mmoja hapo kwenye comment alisema kwamba Zarina Hassan wala hajakosea katika kujipangilia mavazi, ndivyo inavyotakiwa kwenye habari ya fashion. Sema tu labda hapo cha kuzungumzia mseme tu ni hiyo nguo iliyofunuka. Lakini kwa upande mwingine unaweza kuona kwamba si jambo la makusudi, yani si jambo ambalo amelifanya makusudi, hakudhamiria, ni bahati mbaya tu kutokana na aina ya nguo ambayo ameivaa na katika harakati za kucheza cheza yeye mwenyewe binafsi. Na hapa pia leo amekiri kwamba jambo hilo halikuwa ni makusudi. Kwa sometimes tutumie akili jamani. Muda mwingine anapotuambia sisi hatuna akili, sio kwamba anatutukana, ila tu ni kwa njia ya kutuelimisha, kwa sababu anaona kabisa vitu ambavyo vinafanywa na wabongo kumkalia vikao kwa vitu ambavyo si halali kabisa kumkalia vikao. Anasema siwatukane, nawafundisha. Mimi nawashangaa watu mnachukua vitu ambavyo havina mbele wala nyuma, havina kichwa wala mguu, havina hivyo, yani havina chochote kile, alafu mnaviweka kama headline. Kwa nini jamani? Kwa hili jambo limekuwa likimkera Zari, especially katika hiyo video ambayo imekuwa ikizunguka. Natumai kama wewe ni mtumiaji vizuri wa mitandao ya kijamii utakuwa umekutana nayo sehemu kadha wa kadha, lakini pia kama ni mfuatiliaji mzuri wa channel hii nilikusogezea pia hiyo story. Kwa hiyo kama haujakutana nayo basi Jaribu kuisearch hapo utakutana nayo na kuweza kuisikiliza vizuri sana kwamba hilo jambo lilikuwaje na mpaka Zari akaamua kulifungukia kwa staili hii hapa. Kwa hiyo Zari amewajibu wale wote ambao wamefanya hiyo kazi ya kuipublish ama kumzungumzia vibaya, unaona, na kusema kwamba tutumie akili sometimes kwa vitu ambavyo tunavifanya, na hata kama ni blogging kwa ajili ya kazi, basi tumekosa contact. Jamani, Zari katuchamba leo. Anyway, wewe mtazamo wako ni nini kutokana na hili jibu la Zari ambalo amewapatia watu? Utadrop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe.